Milioni 2, duka moja tembea milioni 1,500,000, duka moja tembea kwa 800,000. Kisheria mkurugenzi atakiwa achukue the lowest mwenye 800,000, bidhaa ile ile ya ubora ile ile, kiwango kile kile, kwa ukubwa ule ule. Kama mmoja alisema milioni 2, mmoja milioni 1,500,000, mmoja 800,000. Sheria inamtaka mkurugenzi wa halmashauri achukue the lowest bida katika ile LPO. Lakini sasa wenyewe hawajafika hata kwenye ushindani, kwamba CAG anasema halmashauri zetu kuna kiasi cha bilioni 1.9 manunuzi yamefanyika bila kutoa hilo hati ya kuagiza vifaa, na kwamba mtu anaenda dukani anapewa hela, anaambiwa chukua hiki kitu hiki, inatoka bila ushindanishaji, bila kupewa LPO. Huu ni wizi mkubwa sana, na watu hawa maana yake ni watu wenye uthubutu mkubwa wa ufisadi. Kwa Dar es Salaam, halmashauri ya jiji la Dar es Salaam imefanya mtindo huo kwa shilingi milioni 100 zimepotea ndani ya jiji la Dar es Salaam kwa kufanya manunuzi bila kutumia hati ya kuagiza vifaa kwa maana LPO, kinyume kabisa na kifungu cha 164 2J. Lakini vile vile CAG anatuambia kuna utekelezaji wa miradi ya ujenzi yenye thamani ya bilioni 23.8 ambayo ilifanyika bila kufanya tathmini ya athari za mazingira, environmental assessment. Umeona sasa, environmental impact assessment. Sasa kwa taasisi za serikali ambazo ndio zitakiwa zisimamie hiyo sheria zikawa zinafanya miradi ya maendeleo ya kiasi cha shilingi bilioni 23 bila kufanya hiyo EIA, na hiyo ni kinyume vile vile kifungu cha 241(3) ya manunuzi ya umma inataka mradi wowote wa serikali za mitaa kabla hujafanyika kwanza ifanyike hiyo environmental impact assessment ili kuruhusu, je, tunachokifanya kitasababisha barabara ibaki, hakuna mafuriko yatakuja kupita barabara. Ndio maana Dar es Salaam barabara nyingi zimejengwa sehemu ambako maji yanatembea, yani mto. Kipindi cha mvua barabara ndo mto, mvua ikikatika barabara ndo tunapita. Kwa nini? Kwa sababu watu wengi hawafanyi hii athari za mazingira, kwamba hii barabara tunaijenga hapa, athari zake za mazingira zikoje? Za mazingira yanaathiri huu mradi au mradi utaathiri mazingira? Sasa bila kufanya hivyo ni upotevu wa fedha. CAG anasema miradi yenye thamani ya bilioni 23.8 imefanyika bila kufanya tathmini ya athari ya mazingira. Kwa ajili yetu wa Dar es Salaam, kwa mkoa wa Dar es Salaam, halmashauri ya jiji la Dar es Salaam imefanya mtindo huu kwenye miradi ya bilioni 2.9, kwamba imefanya miradi ya maendeleo bila kuangalia athari za mazingira. Lakini haitoshi, CAG anatuambia katika mikataba ambayo haikuhakikiwa na wanasheria yenye thamani ya bilioni 6.6 katika serikali za mitaa halmashauri 184, sisi jiji la Dar es Salaam tumefanya manunuzi, kwa maana tumefanya mikataba ya namna hiyo yenye thamani ya milioni 65. Sijui kama mnamuelewa CAG hapo. Yaani kwamba wakurugenzi mikataba wanayo kwenye laptop zao. Kwa hiyo anakupa kazi, hamuhusishi mwanasheria wala hamshirikishi mwanasheria. Yeye anakupa kazi, anaenda kwenye laptop, ana download mkataba, anampa mkandarasi, anamsainisha, anafanya naye kazi. Wanasheria wale walipokuja kuhakikiwa na CAG, baadhi ya mikataba anasema hiyo haikupita mikononi mwetu, lakini mikataba walipewa wazabuni au wakandarasi. Sasa kwa nchi nzima ni mikataba ya bilioni 6.6, lakini kwa mkoa wetu wa Dar es Salaam, halmashauri ya jiji ya Dar es Salaam imefanya mchezo huo kwenye sehemu ya milioni 65.2. Kwanza ni kinyume na sheria na ni kinyume na kanuni ya manunuzi ya umma ya mwaka 2013 na marekebisho yake mwaka 2016. Lakini vile vile inawataka mkurugenzi au mtu yote kwenye halmashauri, mkataba ukitoka kwa afisa manunuzi uende kwa mwanasheria kabla ya mkurugenzi kusaini yeye na yule mkandarasi au mzabuni, hao watu wote wapitie. Lakini CAG amegundua kuna mikataba inasainiwa bila wanasheria kuhusishwa na wala kuhakikiwa na wao. Wa fedha tarehe 1 mwezi wa 7 ndo mwaka mpya wa fedha unaingia. Sasa kama umehama na hela, kwa mujibu wa CAG taratibu zinataka angalau robo ya kwanza, miezi mitatu ya kwanza, yani kuanzia mwezi wa 7 hadi wa 9, pesa ulizowazama nazo mwaka huo umezitumia, ili utoe kisingizio labda ni mchakato wa manunuzi, ni mchakato wa zabuni, kwa hiyo mchakato wa kuandaa mikataba huko imechelewesha, kwa hiyo hela tulihama nazo. Sasa CAG anasema mpaka anafanya ripoti hii, hela za 2021 zilizoingia 21 22 zilikuwa ni bilioni 11.5, na mpaka anafanya ukaguzi robo ya kwanza zilikuwa hazijatumika wala hazijaguswa. Hiyo ni kinyume kabisa na kanuni ya 21 Ya kanuni ya bajeti ya mwaka 2015 kwamba zinasema bakaa ya pesa iliyoingia mwaka wa fedha mpya angalau hiyo imetumika kwa robo ya kwanza ya mwaka, yani mpaka Julai Septemba hiyo imeenda kufanya kazi. Hela hii ukisahau, ndo baada ya muda mnakuja mnasema imepigwa. Imepigwa kwa sababu gani? Ilitakiwa iende kujenga darasa, ikajenge zahanati, ikajenge mtaro, ikajenge barabara. Sasa haijaenda. Na mpaka anakuja kufanya ukaguzi anagundua kuna hela ya mwaka jana imevuka, haijafanya kazi iliyolengwa. Kwa halmashauri zote 184 alikuta ni bilioni 11.5. Lakini sio hivyo tu, kuna matumizi ya fedha katika bajeti yaliyobadilishwa matumizi alikuta ni bilioni 6.4, kwamba hizi hela bilioni 6.4 zilikuwa ziende labda kwenye afya, kakuta tu kile bajeti ambayo walitengenezea kwa ajili ya kwenda kwenye afya bilioni 6, wakati anakagua bilioni 6 hizi zimeenda kutumika sehemu nyingine tofauti. Sasa kwa halmashauri yetu ya jiji la Dar es Salaam mchezo wa namna hiyo ulitumika milioni 345 zitumika kinyume na bajeti ambayo ilipelekwa bungeni ikapitishwa na Bunge la Jamhuri ya Tanzania kwamba milioni 345 hii itaenda kwenye masuala ya elimu, wakakuta zimetumika kwenye posho na uendeshaji wa kawaida wa halmashauri. Tukisema uendeshaji wa kawaida wa halmashauri ni ununuzi wa peni, karatasi, tunazita shajara, stationaries. Kwa hiyo maana yake hela ambayo itakiwa iende kwenye miradi ya maendeleo unaikuta imetoka kwenye matumizi ya kawaida ya halmashauri. Kwa jiji la Dar es Salaam ambao ni halmashauri ya Ilala zamani walitumia milioni 345 kinyume na walivyoomba kwenye bajeti kwa ajili ya miradi ya maendeleo. Sasa hiyo vile vile ni kinyume na agizo na, lakini kuna manunuzi haya yalifanyika bila ushindani. Yaani halmashauri kwa tafuta mzabuni au mkandarasi inakupigia tu simu, bwana James njoo jenga barabara. Kinyume kabisa na kanuni ya 164 ya kanuni za manunuzi ya umma ambayo inataka halmashauri ikiwa inataka kutengeneza darasa au kujenga hospitali au TARURA anataka kutengeneza barabara, watangaze kazi ile, watu washindane, mnunuzi apatikane baada ya ushindani, mwenye bei ndogo ndo achukuliwe. Lakini kwenye halmashauri zetu CAG anasema kuna zaidi ya bilioni 7.4 zilitumika kwa watu kupewa kazi bila kushindanishwa, kwamba nakupigia simu njoo ufanye kazi, unafanya kazi, kesho nakulipa bila ushindani. Na watu hao wako serikalini na serikali ipo na hakuna mtu alichukua hatua. Kwa Dar es Salaam mchezo huu ulifanyika halmashauri ya manispaa ya Kigamboni ambao walitumia milioni 117.1 kwa kuwapa wazabuni na wakandarasi kazi bila kuingiza kwenye ushindani, kinyume kabisa na kanuni ya manunuzi ya umma ya 164 kifungu cha kwanza. Lakini halikadhalika CAG anasema kuna ununuzi wa shilingi bilioni